Ustazi. Ustazi.
Salamu alaykum.
Ustazi kabisa.
Asalamu alaykum.
Mwezi mtukufu, mwezi mtukufu.
Shehe.
Simama mbele yenu. Fika. Weka maji. Ustazi, mwezi mtukufu wa kufunga mwezi wa Ramadhani ustazi.
Shehe, tulia, shehe, tulia kwanza. Unajua hivi vitu tunataka tuongee sawa shehe. Tulia basi shehe.
Kuna kufunga na kuna shika tugonge cheers kwanza ndio tuonge.
Mimi ni imamu shehe, mko na adabu shehe. Shehe, nishike nini tena? Shehe, mimi ni imamu tukupige.
Imamu wa wapi?
Shehe, sikiliza nikwambie, na 2000 nakupa, nakuomba. Na 2000 nakupa, nakuomba shehe wangu, sawa?
Elfu
Mimi 2000. Mimi ni imamu wa msikiti shehe wangu, sawa? Nakuomba.
sadaka yake, sadaka hizo nani?
Shehe, naomba acha maneno mengi, sawa? Naomba nakueleza ukweli, sawa? Na shilingi 2000. Na 2000 hii shehe, hebu naomba nistiri.
Wakati mwingine ndani huko.
Nitakupa shehe. Nakupa 2000, sawa? Hiyo 2000 naomba nistiri. Usije ukamwambia mtu wa aina yoyote. Tafadhali nakuomba, sawa shehe wangu. Naomba 2000 yako nakupa, na mkate unataka mwingine nakupa baba, twende.
Sawa hivyo.
Twende kila kitu.
Maana umeshajiandaa. Umefunga huku umepika na chai. Twende.
Unajua Bwana Masumbuko, kama nilivyokuambia nilikuwa naendelea na ujenzi wa hii nyumba, lakini kutokana na mwezi wa Ramadhani ulipofika, basi bana ikabidi nisitishe ujenzi kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Zile bati nilizokuwa nazitegemea nipaulie hapa, nikawa nimeamua kutoa sadaka msikitini.
Bwana Ali, kwa jinsi ulichokifanya hichi, yaani kuacha kujenga nyumba yako ukapeleka hii hela ulikuwa ununulie bati ukapeleka msikitini, umefanya jambo zuri sana.
Naam. Ndio. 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 Sawa sawa.
Na watu wa zamani, wazee wa zamani, babu zetu wanasema ukitoa sadaka msikitini au ukamsaidia maskini unapata thawabu nyingi.
Ndio. Ndio.
Yaani umefanya jambo zuri zuri na ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ulivyoacha kujenga nyumba yako ukaelekeza mkono wako kule msikitini, Mungu atakufanyia wepesi, utajenga nyumba nzuri na nyingi na atakupa.
Ndio.
Inaenda kusaidia maskini, inaenda kusaidia wajane, sababu unapopeleka, yani inasaidia vitu ambavyo wewe huwezi kuviona msikitini kule, yeye wale wanaona.
Ndio. Ndio. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo umefanya jambo zuri sana.
Ndio. Nashukuru sana shehe, nashukuru sana. Basi tukae tuendelee kuongea, tubadilishane mawazo mawili matatu.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sawa. Mimi nimekuja na jambo langu.
Ndio.
Mpaka nije kwako ujue kwamba nina shida.
Una shida.
Unakumbuka lile shamba la kule?
La kule juu.
Lile shamba mimi nimelima viazi na viazi vimeshaiva.
Ndio. Ndio.
Sasa vile viazi nataka unishauri, je, vile viazi nichimbe nivipeleke na mimi msikitini au niuze?
Bwana Masumbuko, kwanza nikupe pongezi.
Naam. Sawa sawa.
Yaani umefanya jambo zuri sana.
Ni kweli.
Kwanza moja, huu ni mwezi wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Vile viazi mimi nataka nikushauri, chimba vile viazi. Baadhi peleka msikitini kidogo kwa ajili ya sadaka, kwa sababu kwa ajili ya kufutulisha.
Ehe. Sawa sawa.
Utapata baraka nyingi. Baadhi uza kwa ajili ya mahitaji yako, kwa sababu kuna sukari za watoto nyumbani na kuna vitu baadhi vitahitajika pale nyumbani. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwanza nikupongeze kwa hiki ulichokifanya, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma na huu ndio mwezi wa kutafuta riziki.
Sawa sawa.
Bwana, hili jambo zuri sana.
Ehe. Ah, ndo nakuja kwako, ndo nakuja hapo, niko njiani. Sasa sikia. Naomba mara moja nakupigia. Dakika moja nisubiri sasa hivi. Sichelewi, nakukuta hapo sasa hivi, nisubiri hapo siondoke. Haya haya.
Kabla niko hapo.
Haya. Ali.
Naam, naam.
Wewe ndugu. Za masiku.
Bwana Shehe. Safi kwema?
Uko sawa?
Kabisa.
Si. Na uko na Masumbuko?
Kabisa, karibu.
Niko na Masumbuko hapa. Kwema, kwema.
Hali inasemaje?
Safi kabisa.
Si, sawa sawa.
Karibu sana bwana.
Nashukuru nimekukuta.
Karibu.
Sasa jamani, nachoambia ni kitu kimoja.
Ndio.
Sawa? Nyie mmefunga huu mwezi mtukufu.
Ndio. Kabisa.
Nilijua kabisa utakuwa mwezi wa upole, umetulia.
Kabisa. Ndio.
Naam.
Lakini mwezi mimi sikutegemea.
Naam.
Nachowaambieni hichi, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, dhahiri nimetokea hapo chini.
Ndio. Ndio.
Nimemkuta ustazi anakula. Ustazi, kwani kuna ustazi gani mwingine? Mpaka tuingie Google. Kwa hiyo ustazi na wadanganya saa hizi saa ngapi?
Wewe utakuwa unatudanganya shehe. Saa 7 sasa hivi.
Ndio.
Nimemkuta ustazi anakula.
Sasa nakula.
Saa 7 hii nimeangalia saa yangu mara mbili mbili hapa kanipatia shilingi 2000. Sasa hivi ndo kufunga hapa.
Ai, chacha.
Nimeiweka hii hapa. Ndo naenda kwa Nikolai sasa hivi.
Itakuwa sio ustazi wetu.
Nani?
Ina maana
Namaanisha ustazi
Ustazi huyu tunayemjua?
Rashidi.
Rashidi tunafunga naye, tunaswali naye, tena anatoa mawaidha na tunamsikiliza kwa makini. Ina maana unataka kuniambia ustazi hajafunga?
Ninamaanisha ustazi nimemkuta anakula. Sasa hivi
Hapana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
chini pale nimemkuta.
Ustazi hawezi kula. Mimi kwa huyu mnavyomjua Ustazi Rashidi hawezi kula.
Sheikh Masumbuko, Hivi kweli hili unaliamini wewe?
Hapana, huyo atakuwa mnafiki huyo.
Ama kweli nabii akubariki kwao. Nimesemaje? Narudia tena. Kwa macho yangu mawili nimemuona ustazi anakula.
Huyu ni mnafiki.
Asiwe kweli atakuwa mnafiki.
Huyu mnafiki huyu.
Ali mnafiki. Tena katika huu mwezi wa Ramadhani Mungu anakataa sana mtu mnafiki. Kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa kuchuma sadaka.
Nasemaje? Sawa, nakubali.
Na watu wanapambana kutafuta yani kheri za baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi hata shetani mwenyewe amefungiwa. Unajua shetani amefungiwa na minyororo kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Leo unaniambia ustazi anakuja anakula? Hapana.
Sawa basi jamani, sawa.
Huyu ni mnafiki huyu.
Ah, sawa. Mimi nakubali, sawa, mimi mnafiki.
Huyu
Ndio.
Ila mimi basi hakuna shida. Kwenye futari msinisahau.
Sawa, karibu sana.
Wewe nenda bana.
Msinisahau.
Karibu sana shehe.
Sawa.
Bwana huyu jamani mnafiki kabisa huyu.
Asemi kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli shehe, hapana.
Huyu ni mnafiki huyu.
Huyu ni mnafiki. Sheikh Rashidi hawezi kula bwana.
Hawezi kula kabisa.
Mchana. Sasa anakuja
Ndio hapo sasa. Muda wa swala yupo.
muda wote tuko naye.
Tuko naye.
Mawaidha anatoa.
Mawazo anatoa, darasa anatoa.
Anaelimisha watu.
Alafu anakula. Anakulaje? Huyu mnafiki huyu.
Hapana. Sasa shehe, mimi naona tukasali.
Sawa sawa.
Naona huu muda umefika.
Muda umefika sasa hivi ni saa 7 tukaswali.
Twende tukasali bwana. Na huyu bwana Sheikh Rashidi tutaonana naye tutajua.
Tuanze tukaswali. Tutakutana naye msikitini. Kweli.
Tutajua kama ni kweli tutafahamu.
Kama ni kweli tutajua, kama alikula mchana tutafahamu.
Uzuri Mwenyezi Mungu huwa hafichi mnafiki.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutajua anafunga kweli au lakini mimi bado siamini na yule mtu.
Au afungi au anatudanganya sisi. Sawa.
Yake. Kwa sababu shehe, unajua hata muda unaenda haraka haraka.
Kweli. Huu mwezi. Huu mwezi ni kweli.
Bwana Sheikh Rashidi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Khair. Kaifa?
Assalamu alaikum.
Wapi shehe wangu?
Tunaelekea msikitini.
Twendeni.
Twende wapi wakati wewe unakula bwana?
Astaghfirullah.
Huyu tuliamua anakula huyu.
Ndio.
Tena anatoa na hela. Anaonga.
Yaani mwezi mtukufu imamu wetu tunakutegemea, alafu unakula unatoa hongo ili tusije kuambiwa sisi pale msikitini.
Yaani anatoa hela ili yule asitoe taarifa kwa watu wengine, iwe siri yake.
Kwa sababu kaonekana anakula.
Astaghfirullah. Mnaamini Waislamu yale ambayo mnaambiwa? Mwenyezi Mungu amekataa sana kuhisi kitu ama neno la kuambiwa na wewe ukalitangaze. Mwenyezi Mungu apendi. Hujaniona nikitia chochote kwenye kinywa changu. Wewe umesikia tu maneno ya mtu, alafu wewe unakuja kunihukumu. Mungu hapendi.
Itakuwa anatudanganya.
Inawezekana ile kijana akawa ni mnafiki.
Itakuwa.
Waislamu, naomba muda wa ibada huu. Naomba tuende tukasali au mambo mengine tuache.
Okay, shehe, tukasali.
Sawa.
Tukaswali.
Inshallah.
Lakini yule kijana
Kwanza nimekushangaa sana. Ni kijana ambaye nikikuangalia ni mbovu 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 mbovu. Sasa wewe unakuja pale na kula kitendo gani cha kwenda kuwatangazia watu? Na nishakulipa hela, sijakulipa hela, sijakulipa.
Ah, shehe. Huu mwezi mtukufu shehe. Kuambia kuna shida gani shehe?
Acha unafiki, nimeshakwambia. Huu sawa, malezi mazuri yanaanzia kwa wazazi. Umenielewa? Lakini tunapofika ukubwa tunabadilika sisi wenyewe. Wewe kama kwenu ulifundishwa unafiki, sawa. Sitaki matatizo na sitaki shida. Ninachotaka unipe fedha yangu kwa sababu nilikupa kwa ajili usiongee chochote, lakini wewe umeenda kuambia wale.
Shehe, shida sijakutakia mimi, umejitakia peke yako shehe, mwezi mtukufu. Alafu ile 2000 shehe nakupa hela nini, imetoka wapi saizi?
Acha mambo yako, acha.
2000 nyingine hiyo naiona. Shehe, 2000 nyingine naiona 2000 nyingine shehe.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa shehe, ukitaka nikusamee, naomba fanya mpango nitie yule binti. Naomba kimbia haraka. Acha.
Unisamehe unanipa 2000 nyingine shehe.
Twende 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 twende, kama yule binti, kama yule binti. Wewe twende.
2000 nyingine lakini sio kukusamehe.
Shehe, nenda chap chap.
Yangu pale nataka mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Ya heri tu. Bora kumsikiliza.
Na haraka napoenda.
Sawa na sawa, una haraka najua. Basi tii wito, kataa maneno.
Kwani haiwezi kuja huko?
Tafadhali. Anaweza, ila naomba umsikilize tu.
Haya, okay.
Asante.
Mwalimu.
Sasa dada, ndugu yangu huyu hapa. Huyu Ndo alikuwa na jambo na wewe nataka nikwambie. Ndio hapa.
Sawa. Asalamu alaykum. Ah, ile 2000 kula.
Je, 2000 yangu nataka ni nyingine.
Kula shehe.
Na hiyo hapo ya kwangu pia.
Asalamu alaykum. Habari yako dada?
Salama, nakusikia.
Ah, samahani. Huyu ni Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Ah, okay. Nadhani uko na utakuwa kidogo kwenye Kwaresma, si ndio eh? Maana ndo kipindi cha Kwaresma hiki au uko kwenye Kwaresma naye? Eh.
Sema umeniita na kusikiliza, sema unasemaje? Habari ya Kwaresma sijui ni nini? Wewe ongea bwana, mimi na haraka.
Ah, dada, haya mazingira sio vyema kuyaongea na kipindi kama hiki sio kizuri cha wewe kuvaa hivi, lakini nachotaka kufanya tusiweke jamu. Mimi ni shehe wa msikiti ule pale, sawa, na ndio nasimamia pale msikiti na ndio kila kitu pale, ndio imamu ule msikiti. Hivyo sipendi tukae mazingira haya na wewe kwa mavazi ambayo uliovaa kiukweli haiendani na mimi. Ninachokiomba ni kitu kimoja, sawa? Hebu jaribu kustiri moyo wangu. Kiukweli ni shetani ananishika sana tena sana, huwa kila wakati ukipita hapa huwa anachanganyikiwa sana.
Sheikh, Sheikh, asalamu alaikum.
Sasa wa alaikum salam shehe, kwema?
Ah, heri.
Haya shehe wangu. Ah, wale ni waumini wangu. Sasa nigei namba haraka haraka shehe, wasije watu wakagundua picha picha kama sana. Yaani usijali. Mimi yani namba ukishanipa na kutumia vocha, sawa? Shehe. Haya, mashallah. Da. Shetani imefungiwa lakini da yuko sasa huko anatamanisha ni nani? Mashallah. Mama we. Ah.
Ehe, shehe. Ile pale 2000. Shehe hapa elfu hizi 4,000. Naomba 2000 yangu shehe. Wale na simu na namba ya simu walinipa, nawapigia na waita na
Shehe, kwanza nisikilize kwa umakini. Katika kazi uliyoifanya, mashallah, ile kazi umefanya, ila nataka tu jambo moja. Wewe ni mbea sana wewe.
we, ila inamfunga mtu mahakamani ila
Naomba siri hii ibaki hapo hapo. Kama tatizo ni 2000, twende nikakupe nyumbani. Isipokuwa nachokiomba iwe siri yako. Yule binti si unamuelewa? Ni shemeji yako tayari.
4,000 lakini.
Sawa, shetani haina shida. Ah, kama shetani kwangu eti. Kila unachokifanya wewe lazima uko pembeni.
Bwana, leo naona mawaidha yalikuwa mazuri.
Mawaidha yalikuwa ni mazuri kweli kweli yani.
Unajua shehe, mwezi wa Ramadhani unakuwa na baraka zake.
Ni kweli.
Kila kitu kinachofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kizuri.
Ni kizuri kabisa.
Kweli kabisa, hata mawaidha ya leo yalikuwa ni mazuri.
Yalikuwa ni mazuri.
Alafu shehe, nafikiri huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu anaposema unapomkosea mtu jambo, inatakiwa uwahi kumwomba msamaha kabla halijatokea lolote, maana kuna kufa.
Naam.
Unaweza ukafa hujamwomba mtu msamaha na ulimkosea.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nafikiri jana tulimkosea Imam Rashid. Unaonaje tusichukue fursa hii kwenda kumwomba msamaha kwake?
Tukamuombe msamaha kwa sababu jana nahisi tulimuuzi.
Kweli.
Kumuomba msamaha, kumtaka mtu msamaha ni jambo zuri sana.
Ndio.
Kwa sababu wazee wa zamani wanasema usipomuomba mtu msamaha jua likazama, huwezi jua kitatokea nini.
Ndio. Ndio. Kitatokea nini?
Ukimfanyia mwenzako kosa, inatakiwa ukamuombe msamaha kabla jua halijazua.
Ndio. Kabla halijatoka sawa.
Kwa hiyo umefanya jambo zuri, twende tukamtake msamaha mapema sana.
Ndio. Asante shehe. Ndio maana mimi nakubali sana shehe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukamuombe msamaha yaishe ili asitolewe vibaya, kwa sababu tulimsingizia anakula chakula mchana hali ya kuwa huu ni mwezi wa Ramadhani.
Yaishe. Ni kweli.
Sasa nafikiri tukamuombe tu msamaha yaishe.
Sawa sawa. Yaishe.
Asante. Sawa sawa.
Twende tukamwombe msamaha.
Twende. Mwezi wetu bwana ni mwezi wa rehema.
Astaghfirullahi alazim.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba huu.
Si ni msiba mkubwa kabisa.
Hapa si kwa shehe.
Huyu ni shehe imamu wetu kabisa.
Imamu wa msikiti anafanya hivi.
Halafu mke wake amesafiri. Na huu ni mwezi mtukufu. Anatoka binti kama huyu, Shehe Masumbuko.
Kweli.
Ah, huu ni msiba huu.
Shehe, tumuone wala shehe. Imamu anachokifanya sio sahihi.
Sio sahihi kabisa. Leo tumemfumania.
Na ana mke.
Ana mke, mke wake ameenda uzazi.
Na huu ni mwezi wa Ramadhani, mke wake ameenda uzazi.
Uzazi, yeye anafanya mambo haya kwenye nyumba yake.
Lakini anafanya vitu kama haya. Tena ubora ingekuwa hata miezi mingine, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu.
Tena nyumbani kabisa.
Astaghfirullah. Twende.
Twende tumuone. Ah, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alaykum salam.
Kheri shehe.
Sio heri.
Sio heri kabisa.
Kwa nini shehe?
Sio heri.
Basi naomba nivae kidogo shehe. Tukae kwa pale kwenye bench pale tuongee kidogo shehe.
Sawa sawa. Asi, huyu lazima tumwambie ukweli.
Lazima tumwambie ukweli. Dini yetu inasema mwenzako anapokosea mpe ukweli wake pale pale ili ajue alichokitenda.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Shehe, twende.
Huyu alichokifanya? Ah, huyu.
Sheikh Rashidi, nafikiri huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na tumetoka na bwana Sheikh Masumbuko, tulikuwa tunakuja kukuomba msamaha kutokana na kile ambacho kimetokea jana.
Naam.
Lakini cha ajabu kitu ambacho tumekutana nacho hapo mlangoni kwako, kiukweli hatujaridhishwa nacho kabisa.
Ni fezea, fezea, fezea kabisa kwa dini ya Kiislamu.
Tena haifai kwa mwezi huu, mwezi mtukufu. Shehe kama wewe, binti anatoka ndani kwako hali ya kuwa ni huu ni mchana, mwezi wa Ramadhani. Hivi unaweza ukatuambia huyu mtu ametoka kwako kufanyaje?
Tena Bwana Ali, na ametupiga kikumbo Ametupamia hivi.
Naam. Kabisa.
Yaani yataka kabisa.
Yaani inaonekana kabisa kuna ulakini hapa katikati.
Labda mashehe wangu, kwanza ni watu wenu hofu kwa hilo.
Naam.
Kwanza kabisa ya yule binti sio dhana ambayo mmedhania kwenye mioyo yenu na akili yenu, basi ndio kitu kilichofanyika mashehe wangu. Sawa? Yule binti nimekutana naye katika mazingira magumu mtaani hapa, alikuwa anapita barabara ya pili pale, huu ni mwezi mtukufu, lazima tuelimishane. Nilijaribu kumuelimisha sana mavazi ambayo alikuwa kavaa na nini na nini na nini. Binti alinielewa, then akatamani nimstiri, lakini kwa sababu kuna nguo za shemeji yenu mnavyojua hayupo, ndipo nilipokuja kumwambia aingie ndani achukue nguo safi aende. Pia nimemuomba leo jioni aje msikitini, aje atubu dhambi zake zote ambazo yote ambayo alikuwa anafanya. Sawa, amrudie Mungu wake na ameridhia. Kwa sikuwa na budi mimi kumstiri. Sawa, yule ni mwanadamu na ni mwanamke, kwa hiyo hakuna chochote ambacho nimefanya. Sawa Waislamu.
Bwana Ali.
Naam shehe.
Bwana Ali.
Naam.
Hivi unamuelewa kweli shehe?
Sisi siwezi kumuelewa kwa sababu Bwana Shehe Masumbuko nahisi kama amemstiri.
Naam. Ya.
Si amemstiri kuja kumpa mavazi ili atoke kiheshima.
Ni kweli.
Lakini mbona mlango ulikuwa umefungwa?
Sio kufungwa tu.
Ndio.
Na tulivyomgongea mbona ametoka kifua wazi?
Na Shehe, sisi tunaomba tueleze ukweli. Kwa sababu sisi ni Waislamu.
Atuambie ukweli.
Na katika Uislamu unaambiwa kuteleza kupo.
Naam.
Na ukiteleza ukimrudia Mungu wako, Mungu anakusamehe. Mungu wetu ni mwingi wa rahma, mwenye kurehemu, rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa.
Ni kweli.
Sasa kama umeteleza shehe wangu, na huu ni mwezi mtukufu, una uwezo wa kumrudia Mungu wako na ukasali na ukatubu na Mungu akakusamehe.
Bwana Ali, sisi tulikuwa tuko nyuma pazia.
Naam. Ni kweli.
Mwenye ukweli ni huyu na Mungu na yule binti aliyotupiga kikumbo.
Ndio. Na Mungu wake
Sasa tunamuomba atuambie ukweli ili tujue.
Atuambie ukweli. Ndio.
Labda nadhani bado dhana yenu nyinyi iko sehemu moja, ila labda mimi niwaambieni tu ukweli wa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kingine ambacho kinaendelea na ule binti.
Ndio. Ndio.
Alafu kingine tu, tukubali tukatae, Mwenyezi Mungu amekataa sana dhana mbaya ya kuhisi ama kuona kitendo kinaishiria alafu wewe ukadhania ndio kimetendeka kile. Dhana kweli ya yule binti kutoka pale ndani kwangu na kutoka nje, kweli kila mmoja anaweza akaamini labda nimetoka kuzini ama nimetoka kwenye kitu kibaya, Hasha, mimi bado mtoto mdogo. Leo nimeaminiwa na msikiti wa mtaa, nimekabidhiwa ule msikiti ili niuendeshe mimi, na ni mwezi wa kuchuma, siwezi nikabeba dhambi zenu, na mnaelewa na mnatambua kabisa nini ninaposema kwamba nikitenda dhambi, nikisimama pale mbele kusalisha watu ambao waliokamilika, nabeba dhambi zao zote. Kwa nini mimi nimebeba hizo dhambi Waislamu? Naombeni mniamini Waislamu. Sawa jamani, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni sehemu ambayo tunatakiwa tuwastiri watu wengi sana na kuwasaidia watu wengi sana. Ni wakati wa kutubu dhambi zetu, ni wakati wa kuongea na Mwenyezi Mungu kuondoa mabaya na sio kuongeza mabaya. Kwa hiyo mimi umri wangu ni mdogo, nimepewa dhamana ya kuendesha ule msikiti. Kuna nyinyi wakubwa, sawa, ninawaendesha pale, siwezi kufanya dhana kama ile. Sawa jamani Waislamu. Sawa. Kwa hiyo naombeni kwanza, hicho cha kwanza mniamini mimi kwanza, kama jinsi nilivyoaminiwa na kukabidhiwa ule msikiti. Sawa, na waombeni yule binti sina naye dhana yoyote mbaya ambayo nyinyi mnaifikiria. Ni mazingira tu ambayo nyinyi mmenikuta nayo ni mabaya, lakini hakuna chochote hicho. Naomba mniamini Waislamu wenzangu. Pia naomba hili, Mwenyezi Mungu hapendi kutangaza kitu ambacho huna uhakika wa ndani kabisa, kwa sababu kule ndani nilikuwa mimi na ule binti, na ukweli mnao, kama ndugu yangu alivyosema, ninakujua ni mimi na ule binti na Mwenyezi Mungu, hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea jamani Waislamu. Sawa.
Bwana Ali unafiki?
Bwana Masumbuko, kwa kuwa amekiri yeye kwa kinywa chake, amekataa kwamba hakufanya hilo jambo, mimi nafikiri tumuombe tu radhi kwa kile kilichotokea jana na hiki pia ambacho tumekikuta hapa.
Naam. Ni kweli. Naam. Sawa. Sawa.
Huenda yuko sahihi shehe, au huenda yuko sahihi shehe.
Ni kweli.
Bwana, sisi tunakutaka radhi, tunakuomba msamaha
Tunakuomba msamaha.
Basi inshallah, na Mwenyezi Mungu katika aya zake amesema, anayekosea asiyekosea, basi unapomwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu hupokea mara mbili.
kwa jana tulikukosea.
Sawa. Kwa hiyo mimi niseme Waislamu wenzangu, sina chuki na nyinyi wala nini.
Basi inshallah.
Sasa hivi tuwaze kuendeleza msikiti na wala sio maneno madogo madogo. Sawa inshallah.
Basi nafikiri tujiandae, saa 10 kuna madrasa pale, tutaenda kukaa na vijana, tutaongea mengi zaidi.
Yes. Basi inshallah. Ila pia kwa mzee nani pale ndugu yangu kuna dua jioni, kwa kuna futari shehe wangu.
Sawa, sawa.
Sawa.
Basi haina shida.
Kwa hiyo tujumuike pamoja Waislamu.
Sawa, sawa.
Sawa jamani.
Sawa.
Hiyo tuwe kwenye dua. Shehe, mara moja hapo.
Ah, ustazi.
Assalamu alaikum.
Asalamu. Hapana, tupeane mikono Kiislamu.
Bwana mkono.
Shehe, sawa inshallah.
Kiislamu. Kiislamu.
Inshallah.
Aya, si mbona na chakula mkononi?
Yaani nilikuwa nalisha mtoto.
Shehe, mke hayupo anamlisha mtoto?
Mtoto na mke hayupo. Mke yuko uzazi na wa familia, wewe uko mwenyewe.
Muislamu shehe, naombeni jamani, naombeni jamani.
Hichi chakula kimetokea wapi hichi?
Nilikuwa nalisha mtoto.
Hichi. Hichi kabisa hichi hichi.
Shehe, yani acha huko, angalia huko mdomoni.
Mtoto wa jirani.
Aya, na mdomoni mama yangu.
Au mtoto alikuwa anakupiga mabusu.
Mwezi wa Ramadhani huu. Shehe hujafunga? Ah, hujafunga?
Naombeni kwanza mnistirishe, sawa?
Ah, wewe hapana bana, hatuwezi kukustiri hivi.
Kumbe bwana Shehe, kumbe hata yule jamaa alikuwa anaongea siku ile, kumbe ni yuko sahihi.
Itakuwa ni kweli, iko sahihi kabisa hivi.
Yaani mashehe, sikiliza.
Hivi, hivi.
Mashehe, ngoja mashehe, ngoja basi kwanza. Haya shehe, tusiende mbali.
Hapana, hapana.
Tusiende mbali jamani.
Astaghfirullah.
Ase bwana, mwalimu, sisi tumuache tuondoke.
Na aisee, kweli tumwache.
Tuondoke zetu bana.
Hapana.
Hivi kweli hivi.
Kweli kabisa, hapana Shehe. Shehe, tunakuamini wewe ni imamu wetu.
Alafu ni mwalimu wetu anatufundisha.
Yaani hapana shehe wangu.
Hapana
Wewe ni imamu
Shehe,
bana.
wetu. Shehe,
Hii
hapana shehe, yaani
hapana, hapana.
hatukubaliani na wewe.
hapana shehe.
Shehe, twende bwana.
Kabisa
Shehe Masumbuko, twende.
Tuongeeni mashehe, tuongeeni bwana.
twende zetu hapana. Hapana.
Shehe, kuna haja ya kuongea shehe wangu.
Hapana bana wewe.
Shehe, mwezi wa Ramadhani tunajua jamani mnafiki, tunakuja hadi tunakuomba msamaha, kumbe ni kweli bwana.
Tulikuwa tunamjua yule jamani anasema uongo kumbe ni kweli. Haifai bana. Sisi twende zetu bana mwalimu. Twende zetu bana mwalimu.
Walimu, nimekafirika kidogo shehe wangu.
Hapana, hapana.
Naomba tuangalieni shehe. Yaani mambo ya kuongea shehe, kwani yafike mbali? Changu, Mwenyezi Mungu. Da, kweli Mungu kaniumbua hili. Yaani na ule msikiti nimeukosa mimi. Hivi nashindwa nini mimi kufunga? Hivi unajua kudhaminiwa kwenye msikiti? Si Mwenyezi Mungu. Nashindwa nini kufunga mimi? Nimedhaminiwa kwenye ule msikiti Mwenyezi Mungu. Nipe nguvu tena. Nyanyuke upya Mwenyezi Mungu. Naomba kutubu kwako Mungu wangu. Naongoza waumini tena.
Chakula chenyewe nimekipika mwenyewe, ni kilivyo kitamu. Kilivyo kitamu. Nimefumaniwa, nimekosa msikiti, nimekosa yote. Ah, kwa Mungu kweli. Ukweli ndio kila kitu. Tutende mema jamani Waislamu. Naomba tufanyeni mema Waislamu wenzangu. Hebu tusiwe wajanja wajanja tunapoaminiwa mashehe kama sisi. Basi Mwenyezi Mungu nisamehe, najua kila kitu nishaharibu hapa. Ah, Waislamu wenzangu tu sijui nisemaje na anyway.